Taarifa hii inatokea mkoani Rukwa ambapo jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linamtafuta kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Chacha Nyangoso kwa tuhuma za kumkata masikio mke wake. Kwa mujibu wa maelezo ya kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa Mashenene Mayila, amesema tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka huu 2021 majira saa 6 usiku, Dorcas Richard mwenye umri wa miaka 23 mkazi wa Sumbawanga asilia iliyopo manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa alipatwa na majeraha ya kukatwa masikio yote mawili na mume wake, kisha mtuhumiwa huyo alitoroka na kwenda kusikojulikana.
Polisi mkoa wa Rukwa linamtafuta mtuhumiwa mmoja kwa tuhuma za kumkata masikio mke wake. Mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 majira ya saa 6 usiku huko Sumbawanga asilia nyumbani kwake, kata ya Sumbawanga asilia, tarafa ya Rwiche, manispaa ya Sumbawanga, mkoa wa Rukwa, Dorcas daughter of Richard, miaka 23, kabila Mkwaya, mkulima na Mkristo, mkazi wa Sumbawanga asilia, alijeruhiwa kwa kukatwa masikio yote mawili kwa kisu na mume wake na kumsababishia majeraha makubwa mwilini mwake. Kisha mtuhumiwa huyo alitoroka kusikojulikana. Majeruhi anaendelea na matibabu katika hospitali ya mkoa wa Rukwa. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Rukwa linaendelea kumsaka mtuhumiwa huyo ili afikishwe mbele ya sheria kujibu tuhuma zinazomkabili.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Rukwa Joseph Mkirikiti ametoa agizo kwa jeshi la polisi kumtafuta kijana huyo aliyehusika na tukio hilo la kumkata masikio mke wake ili aweze kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Nitoe wito kwa jamii nzima ya Wanasumbawanga, popote alipo Chacha, narudia, popote alipo Chacha, bingwa wa kukata watu masikio, akamatwe. Yeyote mwenye taarifa alipo Chacha. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu wananchi wanalalamika, hilo sio tukio pekee, yako matukio mengine yamefanya, hajakamatwa, hajachukuliwa hatua. Chacha popote alipo akamatwe, achukuliwe hatua. Yupo hayupo, atafutwe. Mheshimiwa DC, mwambie DS, mwambie OCD wako, na wewe ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya hii, Chacha akamatwe. Hatuwezi kuwa na watu wa aina hiyo, watu wanaotuharibia sifa nzuri ya watu wetu, watu wanaovunja sheria alafu bado tunao. Na ndivyo ole wake nione busha busha zake zinaendelea kufunguliwa, alafu na yeye apatikane.